Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena kwenye channel yetu Mhubiri na Mshauri. Video yetu ya leo tutazungumza namna gani kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Imetupasa kuabudu Mungu muumba wetu. Tunapashwa kumwabudu katika roho na kweli, sababu bila hii mtu anayemwabudu Mungu atakuwa anachoka bure. Maabudu yako haiwezi kukubaliwa na Mungu kama haumwabudu katika roho na kweli. Neno la Mungu tulisome basi ndani ya kitabu cha Yohane sura ya 4 shairi la 23. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambapo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Ni neno la Bwana. Bwana Mungu anawatafuta wale wanaomwabudu katika roho na kweli. Na teme yetu tunasema tunajifunza namna gani kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Somo letu la leo litazungumzia misingi ya kumwabudu Mungu. Yesu yeye mwenyewe anasema saa inakuja ambapo waabudu wa kweli watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba Mungu anawatafuta watu kama hao ili waweze kumwabudu. Mazungumzo haya ni mazungumzo ya Yesu na mwanamke Msamaria. Huyu mwanamke alikutana na Yesu kwenye kisima cha maji ambako wana wa Yakobo walienda kushota maji, na Yesu alimuomba maji ili aweze kunywa, lakini mama huyu Msamaria alikataa na alisema, ninyi wa Yuda na sisi wa Samaria hatuchangane. Wanaabudu Mungu, wengine wanaabudu Yerusalemu na Wayuda, na Wasamaria walikuwa wanaabudu kwa nafasi nyingine. Hawa watu ambao wanamwabudu Mungu, lakini mwanamke anakataa kupatia Yesu maji kwa sababu wanaabudu nafasi tofauti. Wasamaria kama yule mwanamke aliyezungumza na Yesu ya kwamba baba zetu wanaabudu katika mlima huu, nanyi mnasema ya kwamba huko Yerusalema ndipo mahali ambako inatupasa kuabudia. Na Yesu ndipo alipomwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambako hamtamwabudu Baba katika mlima huu, na wale wanaoabudu Yerusalema nao pia hawatamwabudu kule Yerusalema. Leo hii ukizungumzia neno kuabudu, katika vichwa vya watu wengi watafikiri kuabudu ni kuenda kanisani, na wengine watafikiri kuabudu anaenda kuimba nyimbo za kuabudu, anafikiri hiyo ndiyo kuabudu Mungu. Hii ni moja ya kuabudu, ni njia, lakini ni kwa watu wa moja, kwa sababu si wote ambao wanaoenda hekaluni, wanaotoa sifa za kuabudu, sio wote wanaomwabudu Mungu kwa roho na kweli. Sababu watu wengi wanaenda kanisani na wanaimba nyimbo za kuabudu, wanafanya wasichokijua, kama vile Yesu alivyomwambia mwanamke. Lakini kuabudu maana yake nini? Neno kuabudu inatoka katika neno ibada. Mara tunajua ibada ni kanisani tu. Wakati tunapoenda kanisani tunafikiri hapo tunamwabudu Mungu. Tunapoenda hekaluni au katika madhehebu zetu mbalimbali tunafikiri ni hapo tunamwabudu Mungu. Sababu ni hiyo ndiyo tumezoea na hiyo ndiyo tumefundishwa tangu utoto. Wanatuambia twende kumwabudu Mungu na tunafikiri tu kumwabudu Mungu ni kanisani. Mungu kwa wakati wa Agano la Kale ni Mungu ndiye alikuwa anatoa agizo la kufanya ibada na kumwabudu. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 shairi la 12, Mungu akasema na Musa, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii: utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, Mutamwabudu Mungu katika mlima huu. Na ule mlima ulikuwa mlima Horebu. Horebu ni mahali ambako Mungu alikutana na Musa alipokuwa akichunga kondoo za baba mkwe wake. Mungu alitokea Musa akajionesha kwa Musa kupitia kijiti kikiwaka moto. Alafu alimwambia Musa akasema, ondoa viatu vyako maana mahali umefika ni pahali patakatifu. Musa aliondoa viatu vyake na ndipo alipewa maagizo namna gani ataenda kutoa wana wa Israeli katika utumwa wa Misri. Wakati Mungu anamwambia utakapotoa wana wa Israeli toka Misri, mtafika kwenye mlima huu na hapa mtaniabudu. Inaonyesha ya kwamba kwa wakati wa Agano la Kale ibada ni Mungu ndiye alikuwa anatoa. Anasema mtanifanyizia ibada mahali hapa. Na hapa tunaona ya kwamba alimwambia watamfanyia ibada katika mlima huu wa Horebu. Kuna watu wengi hapa duniani wanaofanya ibada, lakini ibada zao ni ibada za kishetani, na wanamtia huyu shetani kwa nafasi ya Mungu. Pahali pa kuabudu Mungu muumba wao, wanamwabudu shetani ambaye ni kiumbe cha Mungu. Mtu anayefanya ibada kwa shetani, huyu anamwabudu shetani. Tusifanye hii. Mungu anakataza watu aliowaumba waweze kuabudu kitu kingine au kiumbe alichokiumba. Shetani ni kiumbe tu, ni kiumbe kilichoumbwa na Mungu. Mungu alisema na Waisraeli katika maandiko matakatifu, anasema msiwe na miungu mingine ila mimi muumba wenu. Tusifanye sanamu za kuchonga au kujitengenezea vitu fulani fulani na kuweza kuviabudu. Hii Mungu anaikataza. Ndiyo maana Waisraeli walipokuwa wakitoka Misri, walipoona Musa amekawia huku alipoenda mlimani akizungumza na Mungu, wana wa Israeli walitoa vyombo vya masikio na vya mikono wakaweza kufanya ndama, na hiyo ndama waliweza kuiabudu. Ilikuwa ndama ya dhahabu. Na Mungu alikasirika, akaambia Musa, rudi kwa haraka kwa sababu wana wa Israeli wameanza kuabudu sanamu. Mungu anasema tusiabudu sanamu. Na kwa wakati wa leo watu wengine wanajichongea sanamu ya mtu kwa miti au kwa udongo, au wengine wanaweza kuabudu jua, wengine wanaabudu mwezi, wengine wanaabudu nyoka. Hii ni mataifa mbalimbali katika ulimwengu huu ambao unakuwa na vitu mbalimbali wanavyoviabudu, na hii inakatazwa na Mungu muumba wetu. Mungu hataki tuviabudu vitu alivyoviumba. Neno kuabudu ni kufanya ibada, na hii inamaanisha ya kwamba tunamtukuza Mungu, tunamheshimu, tunamsifu kama muumba wetu. Kwa kawaida kuabudu inahusu hali ya mtu ya ndani, hali ya mtu ya kiroho, ambapo unamwelekea Mungu muumba wako kwa uaminifu na heshima kubwa. Misingi ya kuabudu Mungu ni nini? Ni kumtolea heshima ya juu. Tunamheshimu Mungu wetu ambaye ni Mungu juu ya yote na ni Mungu muumba wa vyote. Hakuna ambaye tunaweza kulinganisha na huyu Mungu kwa sababu ndiye aliyeumba vitu vyote. Tena yeye ni Mungu mtakatifu. Hivi Mungu hawezi kumlinganisha na mtu. Mungu yeye ndiye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Yeye ni mwanjilishi wa vitu vyote, alianzisha kila kitu na ni yeye atatimiliza kila kitu. Mungu hana mwanzo na hana mwisho. Mungu ni wa milele. Mungu hakuumbwa. Yeye ndiye aliyeumba vitu vyote. Tunapomwabudu tumuheshimu, kuona ya kwamba Kuwa Mungu mkuu, kuwa Mungu pekee yake, kuwa Mungu ambaye ni mwanzo na mwisho, Mungu asiyeumbwa lakini aliyeumba kila kitu chochote, Mungu ambaye ni mtakatifu, Mungu ambaye ni mwenye nguvu kuliko wenye nguvu zote. Ukitoa heshima zako za juu kwa kiumbe chochote hapa duniani, utakuwa umeabudu kiumbe. Tusivione vitu vingine kuwa juu kuliko Mungu wetu, kwa sababu hakuna yule aliye juu ya huyo Mungu aliyetuumba. Jambo la pili kama msingi wa kuabudu ni kusujudu. Unaposujudia ni kusema unashuka na kuinama kichwa chini, unapiga magoti yako chini kuonesha ukuu wa Mungu muumba. Unaonesha nguvu na uwezo wake wa ajabu. Tunaposhuka mbele ya Mungu aliyetuumba ni ili tumuoneshe ya kwamba tunaendelea kuhusiana naye, heshimu na kushuka mbele yake, kwa sababu tunataka uhusiano wetu uendelee pamoja na huyu Mungu wetu. Kwa hivyo, kwa kuonesha mambo yake ya ajabu, tunashuka chini, tunapiga magoti yetu mbele yake, tunainama kichwa chetu mbele yake, kwa kuwa tunamuonesha ya kwamba yeye ndiye tunahusiana naye wa kwanza, maana ni yeye anatupatia pumzi. Kama uko leo, kama mimi niko leo, pumzi ninayo ni ya Mungu, ilitoka kwa Mungu. Hata mwili ninao ni Mungu ambaye aliyeutengeneza kwa mikono yake, maana alikaa akafinyanga udongo yeye mwenyewe. Tuna pumzi ya Mungu ndani mwetu na sisi ni kazi ya mikono yake. Angalisho, Mungu anasema usiiname mbele ya kiumbe au kupiga magoti yako mbele ya kile kiumbe alichokiumba. Mara tunapiga magoti kwa kutokujua mbele ya vitu, hii ni kuviabudu. Mungu anatupatia angalisho, hafurahii mambo kama na haya. Msingi mwingine wa kuabudu, kumtukuza. Tunatambua utukufu ambao Mungu anakuwa nao. Kuabudu pia ni kumsifu. Unamsifu kwa aliyofanya, unamsifu kwa baraka alizokuonesha, au unaweza kumtolea shukrani pia. Tunamwabudu Mungu kwa kuonesha ishara za ulinzi wake katika maisha yetu ya kila siku. Tunamwabudu Mungu kwa kumwimbia pia nyimbo za sifa na kutoa maombi ya kumsifu na kumtukuza. Kuabudu kwetu kufanyike katika unyenyekevu wote mbele ya Mungu. Tumwabudu Mungu sababu ni Mungu mkubwa na anayeaminiwa kuwa yeye ni mwenye nguvu kuliko wote. Watu wanaweza kuwa wenye nguvu na wanaweza kutenda matendo ya ajabu, lakini si kama matendo ya Mungu. Ndio maana kuabudu kwetu kufanyike kwa kukumbuka kwamba yeye nguvu zake huyu Mungu muumba wetu ni zaidi ya watu ambao tunaowaona hapa duniani. Mungu ndiye mwenye uwezo wote na mwenye mamlaka yote. Ni sharti tumwabudu, ni sharti tumfanyie ibada. Hiyo ndiyo msingi ya kumwabudu Mungu: kuwa na moyo wa kunyenyekea, kuwa na moyo wa heshima, kuwa na moyo wa kumusujudu, kumuinua na wewe unashuka chini mbele yake na kumtukuza kwa kutambua ukubwa wake. Asante ndugu kwa kuweza kutufata kwenye video hii ya kwanza na sehemu ya pili, maana ya kuabudu Mungu katika roho na kweli. Asante, Mungu akubariki. Share video yetu kwa watu wengine ukiwashirikisha kwa video hii. Ikiwa umefurahia video yetu, gusa kidole cha kupenda. Tunakukaribisha ujiabone kwenye channel yetu ili tuweze kuongeza kundi letu Mhubiri na Mshauri. Asante.